Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu upate zile vitamini za kimichezo, na hapa tunazungumza mengi mazuri ya kimichezo, lakini leo ni surprise. Wazungu wanasema hivyo, surprise moja matata sana. Tupata wasaa kuzungumza na moja kati ya watu ambao ni viungo muhimu sana kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu. Binafsi mimi sijui nimeweka kwenye kundi gani, lakini vile vile niko na captain wa klabu ya Simba Sports na ikumbukwe ndiye mkurugenzi wa Chapa M15. Acha tuzungumze mengi ambayo utayasikia hapa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora zaidi wa M15 TV. Kwanza ngoja nianzie hapa. Tuko na Credo. Credo, mimi bwana sielewi nikuite kocha, nikuite mchezaji ama nani?
Hawa unaweza jinsi unavyojisikia wewe kwa sababu sawa umri umekwenda lakini bado unacheza, ambapo sisi tuna malengo yetu ambayo tulijiwekea Watanzania ambao tuko kule Sweden. Lakini kwa sasa nimeingia kwenye hii tasnia ya ukocha, kitu ambacho sikuwahi kufikiria, lakini baada ya kuingia sasa hivi naweza nikawa nasema kwamba kwa 100% labda na miezi minne mitano, lakini kwa kuingia nilianza toka mwaka jana, kwa sababu kuna academy kule Sweden ya watoto wa miaka 14 nilikuwa nawasaidia tu kama individual ilikuwa. Lakini sasa baada ya kuona hivyo, kwa wameamua mwaka huu wakanipa mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo niko kwenye academy kama assistant coach na waliweza kunifanikiwa kunipeleka shule, nimesoma UEFA D na sasa hivi nakwenda kuanza tena UEFA C mwezi wa pili. Lakini pia isitoshe, mbali ya hiyo, mimi ni individual coach, yani mimi nawasaidia watu kama ambavyo hapa nyumbani inawezekana wachezaji wanakuwa sometimes off season au pre season. Kwa kuna wale makocha ambao wako mtaani, aidha kuna wale wa kuwalipia na kuna wale ambao labda wanajitolea kwa urafiki kuweza kuandaa wachezaji kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa na mimi pia nipo kwenye center moja kule Sweden kubwa inaitwa Skills Academy, na yenyewe pia sisi tunadili na kuwasaidia kuanzia vijana wa miaka kuanzia 7, 8 hadi miaka wanaocheza ma professional kuja kwenye center yetu kwa ajili ya kama mtu akiwa anataka fitness, labda mtu control yake na matatizo au ana speed, tuna vifaa vyote kwenye kampuni yetu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wachezaji kuweza kufikia malengo yao.
Bwana Credo, kwanza hongera kwa sababu kupata nafasi kama hiyo kwenye nchi za watu imekuwa ni changamoto kwa mgeni, lakini kwako Mungu amejalia imefanikiwa. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani na nyepesi kiasi gani kupata opportunity kubwa kama hiyo?
Asa sisi ambao wengine tunaamini Mungu, wakati tunaamini kuna wakati wa Mungu ni sahihi. Kama nilivyosema mwaka jana, mimi kule Sweden nilifanikiwa kupata mke. Sasa mke wangu kule ana dada yake. Yule dada yake ana watoto wa kiume wanacheza cheza mpira na mmoja wao ndio yuko kwenye hiyo timu. Kwa hiyo sasa yule mdogo akawa kama anawasimulia wenzie, bwana huyu mimi ni mume wa shangazi yangu, lakini amecheza mpira Tanzania hivi hivi. Kwa wale sasa wazungu, sasa unajua wazungu wakishasikia mtu umecheza mpira katika level kubwa, wao kwao ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wakawa wananiomba kama ushauri kwa mazoezini siku moja moja. Walivyoona nimekuwa nao kwa kipindi cha mwaka jana kile, ni kwa sababu nikipata muda ndo nakwenda, sio kwamba nilikuwa labda nakwenda kila mara. Wakavutiwa na mimi wakasema bwana, hata sisi tunakupeleka shule alafu sisi tunakuajiri. Kwa hiyo wameniajiri, wamenipa mkataba mwaka mmoja na wamenipeleka shule kama hivyo nilivyosema, nimefanya UEFA D na mwezi wa pili mwishoni nakwenda kufanya UEFA C.
Sasa ulikuwa na session hapa na Shabalala, mmefanya session ndefu sana, pengine labda wewe kama mtaalamu wa mazoezi, wachezaji wanapokuwa katika mapumziko, pasi na shaka wanapitia vitu vingi, ikiwa pamoja na matokeo ya kushuka kwa fitness zao. Umekutana na Shabalala leo, umefanya naye mazoezi, umemtizama na kiwango chake unakifahamu. Tuambie kwa namna ambayo umetrain naye kabla sijaja kwake, kitu gani cha pekee ambacho umekiona kwake?
Kwanza mi simuitagi jina lake, sisi tunamuitaga mdogo wetu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mikononi mwetu. Na mimi sina wasiwasi kabisa na wala siwezi kuulizia fitness ya Shabalala kwa sababu toka yuko mdogo alikuwa na tabia hiyo kufanya mazoezi siku zote, na ni mtu ambaye anamjua hana mambo mengi. Yeye kama anakuwa amejiweka kwenye swala la mpira basi yeye anafuata miko ya mpira. Kwa hiyo kwangu mimi hapa ilikuwa rahisi, yani tumeenjoy kwa kweli mazoezi ambayo tunayofanya hapa, kwa sababu ndo mara ya kwanza nafanya Tanzania, kwa sababu nimefanya Sweden, tuna Shabalala ndo mtu wa kwanza nafanya naye. Lakini kwa jinsi nilivyofanya naye nimeshangaa kwa speed anavyofanya na alivyoelewa mazoezi kwa muda mfupi, tofauti na watu ambao niko nao kule. Na wengine wanacheza mpaka ligi daraja la kwanza, wengine wako daraja la pili, lakini inakuwa ngumu kwenye kuelewesha mazoezi ambayo tunafanya. Lakini Shabalala nimemwelekeza mara moja na moja kwa moja. Sina wasiwasi kwa sababu captain wa Simba national team muda mrefu kacheza yake. Kwa hawezi kuwa labda na wasiwasi au nini, anajua basi kama bro tunakwenda kwa fun. Kwa hiyo nimefurahia fitness yake, sina wasiwasi nao kwa sababu sinamuona kila siku kwenye mashindano yupo na hapo ana mapumziko ya siku mbili tatu. Kwa hiyo nimejaribu kumboost kwa kipindi hichi ambacho nipo kabla hajarudi kwenda kwenye timu kuendelea na mazoezi ya timu.
Kabla sija kwako nihamie kwa kapteni. Shaba, umefanya mazoezi na Credo, pengine yeye mwenyewe ametanabaisha kwamba ni mara yake ya kwanza kuleta session hii hapa Tanzania na umekuwa mtu wa kwanza kufaidika na Credo, naweza nikaita faidika na Credo. Pengine tuambie experience ambayo umekutana nayo kwa Credo, pengine ni ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama ni nyepesi kiasi gani?
Kwanza niseme nashukuru kwa sababu bro alikuwa ni mtu ambaye tunawasiliana kila siku na kile ambacho anakifanya kule nakiona kwenye social media, lakini pia kuna baadhi ya video ananitumia kwenye WhatsApp. Lakini pia nafikiri watu wote ambao wanamtazama yeye kama kioo wanaona kile ambacho anakifanya sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri nilikuwa natamani kuja kufanya naye. Kwa hiyo nashukuru kwamba amekuja wakati mzuri kwa sababu nimekuwa na mapumziko ya siku tatu nne. Kwa hiyo naye wakati amekuja kwenye holiday yake nimeweza kukutana naye na tumeweza kufanya kitu na kitu kimekuwa kizuri kiukweli. Kwa hiyo yani binafsi nimekuwa proud sana na yeye na nimefurahi sana na nimeenjoy mazoezi yake.
Shaba, mara kadhaa tumeona mara mnapokuwa katika mapumziko unakuwa una program ya kufanya mazoezi binafsi. Pengine labda hii ni utamaduni wako ambao unaotoka zamani ama ni kwa sababu michuano iko ambayo iko mbeleni ni mikubwa na ni mingi, pia mna mashindano ya shirikisho, mpo hatua ya robo finali, lakini sasa hivi bado mpo kwenye mbio za ligi kuu, bado kuna kombe la CRDB.
Mimi mazoezi ni sehemu ya maisha yangu sababu mimi kazi yangu inanihitaji kila siku lazima nikimbie. Yaani ili nile lazima nikimbie kila siku. Yaani sitaki kulala. Kwa hiyo nishazoea, yaani mwili tayari umeshazoea. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo hichi ambacho nimekifanya leo na bro hapa ni sehemu ya maisha yangu, lakini ninachoshukuru zaidi ni kwamba nimekuwa mtu wa kwanza kupata vitu kutoka Sweden. Kwa hiyo yeyote atakayekuja atakuwa ni wa pili tu. Kwa hiyo mimi ni wa kwanza. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo mimi niseme tu, naamini kasema mwanzoni mwa mwezi wa pili anaenda tena kusomea UEFA lesson C. Kwa hiyo naamini akija tena vitu vya lesson C nitakuwa tena mtu wa kwanza kuvipata. Kwa hiyo binafsi najivunia na siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo mimi bro ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo napata vitu kwa ukaribu zaidi kutoka Ulaya, Europe. Useme Ulaya, sema Europe.
Kwa kizungu zaidi.
Yeah.
Sawa, Shaba, pengine labda mazoezi ambayo umeyapata leo yana tofauti pengine na yale ambayo umezoea kupata mara kwa mara?
Ya, vitu vinazidiana, lakini bwana, kama nilivyosema vitu vimetoka Sweden hivi. Japokuwa vitu ni vimetoka kwenye nailoni. Umeona, yani vimetoka kwenye nailoni. Napata vitu hivi huko ambapo nipo ofisini kwangu, lakini sasa hivi ambavyo nimepata leo vimetoka kwenye nailoni. Alafu pia vimetoka kwa kakaangu. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo binafsi nimevifurahia sana na nimeenjoy.
Leo tukirudi kwako, pengine wakati unafanya mazoezi nilikuwa nasikia toa 100%, toa 100%. Hii ilikuwa na maana gani?
Mimi nimecheza. Kama mimi nimecheza na ili nile lazima nikimbie. Na mchezo wa mpira jinsi ulivyo, unaweza ukawa wewe ni bora, una talent, lakini kama fitness haiko sawa, ndo dakika zako labda 40 kipindi cha kwanza, timu inakutegemea kwa kipindi kimoja. Lakini kama kweli unataka kupata mafanikio kwenye timu, kusaidia timu dakika 90, basi kuna vitu kwenye hiyo mazoezini kwenye mechi huwa vinatokea. Mazoezi ambayo nimefanya na Shabalala hapa alikuwa na intensive ambayo mwanzo tunaanza na spidi ambayo unajua Shabalala kwa sababu ilikuwa ni raundi 5 ambazo unajua Shabalala tukifanya mbili atakuwa shachoka. Hizi tatu za mwisho hizi ndio naweza kwenda kumkazania kwa sababu akiweza kuzimaliza hizi tatu hakuna kitu kitakuja kumshinda kwenye mechi, kwa sababu hii ndio kitu muhimu sana kwenye mechi huwa kinatokea kwamba dakika 70 watu mshachoka, timu inahitaji watu kushambulia, na yeye position anaocheza ujue ni kukimbia. Hamna ujanja ujanja kwenye full back, ni lazima aende na kurudi. Kwa hiyo muda ule ambao unamuona yeye Shabalala akachoka, mimi pale ndo kumpigia pressure aongeze. Na kweli kama nilivyosema, sina wasiwasi na mwanangu, nilipokuwa nampigia makelele na kweli alikuwa anafanya vile vile na tumeweza kumaliza mazoezi vizuri. Kwa hiyo na kama ninavyosema, kama ingekuwa ni mtu ambaye sio mazoezi Shabalala, hata kama ametoka kwenye ligi, mimi kuna watu wanafanya nao mazoezi kule raundi mbili tu, mtu ananiambia naomba tupumzike, naomba tupumzike. Lakini Shabalala tumefanya naye raundi zote hapa na kazifanya, na kweli baada ya kumaliza unamuona mtu kachoka, lakini ameweza kufanya session yote ambayo tulikuwa tumeipanga. Kwa hiyo mimi nimefurahia na nimeona, yani kwa mtazamo wangu mimi na kwa mpira wa nyumbani ninavyojua, labda sijui kama yeye mwenyewe mdogo wangu amue kutaka kwenda kutafuta sehemu mpira nje ya nchi, lakini kwa nyumbani namuona tena zaidi ya miaka 15 kwenye ubora wa hali hii aliyokuwa nayo sasa hivi, kwa ambacho nimekiona sasa hivi, kwa sababu namjua ni mtu ambaye anafuata miiko ya mpira, hana vitu vingi. Kwa fitness niliyomuona nayo namuona kabisa kwamba ana uwezo kwenda kucheza miaka 15 mbele bila wasiwasi, kuomba tu uzima kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Pengine labda kabla tujamaliza na hili Credo, natamani kufahamu mtu ambaye anafanya mazoezi, wewe ni mtaalamu wa mazoezi na upo katika viwango vya juu katika bara la Ulaya huko. Pengine labda mtu ambaye anafanya session kama za Shabalala anatakiwa awe anafanya session hizi mara ngapi kwa muda gani pia?
Sasa ziko tofauti tofauti.
Okay.
Sasa hivi Shabalala wao wapo kwenye mashindano.
Yeah.
Ina maana wapo kwenye ligi.
Yeah.
Ina maana kama wapo kwenye ligi ni mtu ambaye sasa hivi anacheza. Kwa hiyo hutakiwi kumload na kitu ambacho kitamtia uzito asiweze kuperform vizuri kwenye mechi. Lakini pia kuna mazoezi ambayo yako ya pre-season. Kama ambayo tumefanya leo ni mazoezi ambayo kama nilikuwa namwambia Shabalala, mazoezi ambayo ni ya mpira, utachoka, lakini ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi kwa sababu kuna game kibao zinakuja kama ambavyo ulivyosema, kuna CRDB, kuna ligi. Kwa maana mimi nilikuwa namfanyisha mazoezi ambayo yatamweka utayari wa kuendelea na ligi. Lakini kama kuna pre-season basi kuna aina mazoezi ambayo ningefanya naye. Na katika pre-season hivi kuna maana lazima tungeenda gym, lazima tungeenda beach. Na vile vile kuna vitu ambavyo lazima nimwambie, na sio kwamba namwambia Shabalala afanye mazoezi. Hapa tunagombana kwamba kimaliza mazoezi na mimi hapa sasa hivi nitamwambia mkewe Mama Ika, maji makubwa, juice, matunda, apumzike. Kama kuna safari nyingine ambazo hazina umuhimu wote anazijua, anaweza akapiga simu akamalizana nazo. Anatakiwa kupumzika muda mrefu, kula vizuri. Hivyo ndio vitu muhimu kweli kweli vitakavyomfanya acheze kwa muda mrefu. Sio tu kwamba mazoezi hayo tunayoyafanya, hapana. Yanaendana na kupumzisha mwili na chakula chako ambacho unakula. Ndio vitu muhimu sana. Masukari ya shaba, masoda, hana mpango wote, yapunguze, ndio vitu muhimu vitakuja kufanya wewe ucheze kwa muda mrefu.
Challenge kidogo. Shaba, mara mwisho kunywa soda lini?
Mara mwisho kunywa soda? Hapana, jana sija. Jana nimekunywa juisi ya. Mama yake akanitengeneza juisi moja ya kusaga hatari. Kwa mambo ya soda soda amenikalia mbali. Lakini kama wiki mbili nyuma nilikunywa soda.
Na mtaalamu amesema hiyo
Mara moja moja, sababu nayo sukari nao mwilini nayo muhimu.
Mara moja moja ina mbaya. Msoma, lakini unaweza kuipata sukari Shaba ukinywa majuisi ya miwa au majuisi unakunywa sukari unaipata.
Lakini
Masoda na kwa kidogo yanaumiza.
sawa kocha, sirudi tena, nisamehe.
Sawa. Shaba, robo fainali 6 kwenye beji mpaka sasa hivi, naweza nikasema ukiwa miongoni mwa wachezaji ambao wana nyota na CAF, mpo katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, michuano ya CAF, hatua ya robo fainali, hatua ambayo mpaka sasa tunaweza kusema ni utamaduni wenu nyinyi kama Simba Sports, na unaiongoza Simba mara nyingine tena. Tuambie ni experience ya namna gani kuiongoza Simba katika mafanikio robo fainali 6 mfululizo?
Ni jambo kubwa sana. Kwangu ni jambo kubwa kwa sababu wapo ambao wanatamani kuwa katika consistency kama hii, lakini wanakuwa hawafikii yale malengo. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia kwa ukubwa, lakini safari hii sio tena robo finali. Madhamirio na matarajio na kazi ambayo tumepewa na viongozi wetu ni kuhakikisha kwamba tunafika finali. Na sio kufika finali tu, kuhakikisha kwamba pia tunatoa taji lenyewe katika hatua ya robo finali, na tutarudi katika uwanja wa mazoezi pale ambapo ule wakati sasa wa kucheza robo finali yenyewe unapokaribia, nafikiri maandalizi itakuwa tayari yako vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunaenda hatua inayofuata.
Kama kiongozi wa wachezaji, nikizungumzia captain, hatua hizi za robo fainali imekuwa ni kama ni malengo yenu mama, cha kwanza kufika robo fainali na kwenda mbele. Mmekuwa na maingizo ya wachezaji wapya, kitu gani ambacho pengine wachezaji wakati wanakuja uliamua kudili nao kwamba jamani, sisi ni 1 2 3?
Kwanza wachezaji wapya kwanza muhimu watambue tamaduni ya timu inasemaje. Nafikiri hilo ndio cha kwanza, lakini cha pili ni kutambua malengo ya klabu yapoje. Nafikiri malengo tunapewa na viongozi wetu kabla ya msimu kuanza. Nafikiri kila mchezaji alitambua hilo, na moja ya malengo ni kuhakikisha kwamba michuano ambayo tunaiendea yote tunafanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunatoa mataji yenyewe. Kwa hiyo lakini mimi kama kiongozi wa wachezaji, kuna wakati nazungumza pia na wachezaji wenzangu kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tumepewa na viongozi wetu tunatimiza kwa 100%. Na nashukuru mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, ukiangalia mwenendo wa ligi tupo vizuri, shirikisho ndio hii tunacheza kesho kutwa, nafikiri tupo vizuri. Lakini pia ukiangalia mashindano ya kimataifa pia bado tuko katika mwenendo mzuri. Naamini bado kwa 100% tupo katika malengo ya klabu. Kwa hiyo kilichobakia tu ni kurudi katika uwanja wa mazoezi na kuhakikisha kwamba tunamalizia zile asilimia ambazo zimebakia, kuhakikisha kwamba tunatoa yale malengo ambayo tumewekewa na viongozi.
Sasa Shaba, nirudi nyuma kidogo, pasi na shaka sina imani kama ulipita, lakini katika posti yako ukurasa wa Instagram uliposti katika ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Ahly, klabu bingwa, ukiwa umeshika kitambaa, ukiwa pamoja na golikipa El Shenawy. Kwenye picha uliposti, lakini chini kabisa kuna comment ambayo ilikuwa inasema hivi: Shaba, wale marefari wakati ambao wanakuwa wanarusha shilingi wanatumia lugha gani? Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza?
Inategemea na refa, lakini mara nyingi sana lugha ambayo inatambulika ni Kiingereza, ndo lugha ya dunia. Kwa hiyo nafikiri kinachoongeleka pale ni cha kawaida. Na nimekuwa katika nafasi hii kwa muda mrefu, kwa hiyo tayari nishakuwa ni mzoefu. Yeah.
Kama M15 TV tunataka kupata faida kidogo. Kwenye mechi dhidi ya Constantine uliscore goli. Kwanza hongera kwa sababu tuliwasiliana tu kwenye simu lakini hatukuonana live kwa ajili ya kupata hiki ambacho tunataka kukisikia. Wakati ile goli linafungwa, wakati ile goli unafunga, kitu gani ambacho kilikujia kichwani?
Mchezo ulikuwa ni mgumu sana na tulianza kutangulia kupata goli na mimi ndo nilifunga goli. Kwa kwangu mimi kama kiongozi nilifurahi kwanza. Tayari sababu tuko katika uwanja wa mbali, uwanja wa ugenini, katika hali ya hewa ngumu, tunapata goli la kutangulia, tayari mchezo tulikuwa tumeukamata. Ni jambo zuri na jambo la kufurahisha, lakini bahati mbaya tuliweza kupoteza mchezo. Lakini kwa akilini mwangu kitu ambacho kilinijia ni kuhakikisha kwamba tunalinda kile ambacho tumekipata kwa muda ule, lakini kwa bahati mbaya tuliweza kurudi kipindi cha pili na tukapoteza mchezo.
Hongera.
Shukrani.
Bwana, nashukuru.
Asante sana.
Simba!